Ish. Wewe unasema unawasha taa kwa misingi ipi wewe? Huoni kama niko na wao? Ai, unataka kuona sehemu ya kukatia kewe? Ah, unataka kuona sehemu ya kuzalia? Ah, nauliza je, unataka kuona sehemu ya kuzalia je? Aya, zima taa. Na hesabu moja, zima taa. Mbili, zima taa. Tatu, zima taa. Naona mtu anavaa. Unaona kabisa mtu sehemu ya kukatia kiu iko wazi. Wewe unawasha taa. Unataka taifa linieleweje? Taifa litambue mimi nani he kama nimekekekwa au sijakekekwa? Ewane uraza kenchagire kwa Kigoma MobiX MoBiMbA baba ngerekera wewe. Ewane muha wa kwanza kuingia chuo kikuu. Ewe, sasa nikwambie kitu kimoja leo. Nikwambie kitu kimoja leo. Tunataka tunakwenda kwenye kinu. Tunazungumzia kinu. Kinu ni nini? Kinu ukiingiza mchele kinakwama. Ukiweka kasangu twanga. Ukiweka mahindi twanga. Ukiweka mtama twanga. Nani huyu? Twanga, twanga, twanga. Hicho ni kinu wewe. Na kina mwichi. Kinu lazima tuwe kina mwichi. Mwichi wa kutwangia. Sasa hapo nataka niwatwange watu leo. Nataka niwatwange watu ambao sio wasitarabu. Unajua tukiangalia hata kipindi cha nyuma huko hawa kina babu zetu hawa wakakaa wakatafakari. Wakatafakari wakasema, wakatengeneza mpaka methali inasema umasikini unaficha umaridadi. Unaelewa? Umasikini unaficha umaridadi. Kwa hiyo ukiwa ni maridadi ina maana unaficha umasikini hapo. Umeona? Hata kama huna kitu, lakini ukiwa maridadi unaficha umasikini kabisa. Sasa wewe, kuna watu sasa hivi wako wengi, wakina baba wengine, wengine kina mama, wengine ni mabinti tu wa kawaida, wengine binti safi kabisa. Kwa nini mnashindwa kuwa wasafi? Hapo sasa unakuta mtu anafanya kazi za mwingiliano na watu, aidha ni bodaboda au unaenda kwenye kahawa unakaa, unakwenda kwenye mipira, unakwenda wapi, unakaa unachanganyikana na binadamu, umeona bwana, na wenzako. Ndugu yangu, ukikaa sehemu likipigwa goli, ukifanya hivi yanakwambia Smell Nation. Yaani inakwenda mpaka TV utashangaa katika ukungu namna hiyo. Ukungu kwenye TV. Smell Nation. Una kikwapa si uoge. Haya basi wazungu wakasema basi tusihangaike. Kuna kitu kinaitwa body spray. Chukua ile pss, pss, uwa kikwapa. Shilingi 3,000, sio 5,000, sio 6,000, inakushinda wewe. Wewe ni bodaboda. Bodaboda mtu amevaa jacket. Yaani uweze jacket chafu. Ukicheki ili imechukua ndani huku, anakupa kwanza anavyoongea usiweke hapa nyuma hivi. Akiongea namna hii, yaani utafikiri kuna panya amesema mwenye mdomoni. Ukimwangalia nywele hazieleweki. Ile element anakupa ukiangalia kwa ndani, yaani ina maukoko meusi meusi. Jacket alilovaa halieleweki nini? Chafu na nini? Alafu bodaboda mna mtindo mmoja. Ngoja kwanza. Unakuta kijiwe cha bodaboda kina makocha yametundikwa hivi. Mtu akipata tu mteja anatungua lolote anaweka mafuta. Unashangaa nyumbani kwako umekaa huko na wageni, kama mzee kunguni kanajipitisha pale. Hai. Kana wasalimia wageni. Wageni wanaanza maneno, jamaa yeye ni kumbe wewe bodaboda kakusababisha matatizo. Mimi nakwambia ukweli. Wewe ni mtu mzima, ni dada mzuri, unajiheshimu. Nguo ya kwanza kuvaa, nguo ya kwanza kuvaa ile, ya kwanza kuvaa, ya mwisho kuvua. Alafu na vijana wengi hamfuagi shuka. Sina kufahamu. Vijana wengi hamfuagi shuka. Wewe mnafua shuka. Yaani wewe ufuaji wako mpaka uwe na nani? Na appointment ya kukata kiu. Wewe unakaa appointment ndio hiyo siku ni mashambulizi. Fua nakwambia, fua soski. Fua na boska. Maridadi. Kumbe ni kwa muda. Kuweni wasafi. Usafi ni kitu cha muhimu. Na watu wenye magari haya ya biashara, daladala, mabasi. Wewe unakuta daladala ukiangalia kiti namna hii, mpaka kina ule ukoko wa uchafu. Kila siku.
Wowote. Ukimwangalia kondakta maskini ya Mungu, unajua serikali na Sudani hawa nani hawa walitengeneza utaratibu mzuri sana kwamba makondakta wavae suti. Hiyo ni kazi kama kazi nyingine, iheshimike kama kazi nyingine ya kuheshimika. Wakasema na nyinyi ndugu zetu, na nyinyi tuwaweke kwenye kundi la kuheshimika, shoneni suti za buluu. Tena kabisa sheria suti nini, kondakta ukiamka asubuhi, piga mswaki safi, weka vizuri, nyoa vizuri, unaingia kazini na suti. Ehe. Akaingia haya manyanguli nyanguli ndo makondakta. Ya. Yaani suti unakuta hapa sehemu ya kuendea msalani pameanzia mpaka huku, pameachilia pako wazi. Umeona pako wazi. Alafu kwa ndani ukiangalia unakuta kuna kajinsi. Na kale kajinsi kametoboka, unakuta kuna kanguo kengine. Unaona bwana, zipu hamna. Hiyo jezi yenyewe ukiitazama mfuko huo hapo umeshachanika hapo yaning'inia namna hii. Hapo hapo ameweka na sigara hapo kwa sikioni. Kaweka sigara kondakta huko. Meno ya njano akikugusa na yale meno bila hinia umeondoka. Mswaki si hamna. Umeona bwana? Sasa hivi nyinyi makonda mnajielewa nyinyi? Alafu nakuta mbaya zaidi. Sijui aliamkia wapi, harufu ya pombe ya kienyeji sio harufu ya nani ya kukesha baa, sio harufu ya yaani haieleweki. Alafu nakuta amepiga kishoka pale kwa nje. Hii sehemu iko kwa ndani. Alafu iko kwa ndani imekaa karibu na abiria imekuja kwa hapo. Bonge la mpasua. Unasikia harufu sio ya nini, sijui majani ya chai, sijui haijulikani. Wewe unakwenda na wewe unakwenda ndio chezeshia kwa hapo. Wewe baba wewe, sogea hivi. Hivi mnashindwa kujiangalia nini? Mnashindwa nyinyi makondakta si kazi hii. Wewe una daladala ina kunguni, daladala kuna mende, kwenye daladala kuna mende, mende kapikaje? Alipanda kama abiria. Aliletwa na nani? Huwezi kumsingizia mtu, labda kama alipanda kama abiria. Mkamchukua siteni na yeye ndani ya nyumba mende. Yaani kondakta unanukisha gari zima, unanukisha gari zima. Eh bwana, twende mapumziko kidogo afu tunarudi tena hapo. Yaani leo ni mwendo wa kinu. Kinu, yaani mimi nakutwanga kweli kwenye kinu. Leo natwanga watu wachafu wachafu. Eh bwana, tupumzike kidogo tunarudi tena.